Haya, welcome again. The same same Dunia Ina Mambo TV. Mimi bila na analysis bila naona. Kama wewe utakasirika, sauri yako. Kama wewe utafurahia, sauri yako. Lakini bila mimi naona. Si wewe pia unaona bila unaona? Na uko na smartphone, si ndio? Na uko na wifi, si ndio? Unaweza fungua YouTube na uangalie, kwa sababu hiyo ndio tu kazi siku hizi iko. Yes, hiyo ndio reward watu napewa siku hizi. Fungua YouTube. Wewe pia analyze bila una analyze. Yes. Hey, usikasirike bila nafanya. Wewe pia unaweza fanya yako kuliko mimi. Yeah, we are free. Tunaishi dunia ya free. Yes, hapa tuko na Boniface na bibi yake. Wanagombana juu ya watoto. Watoto wangu iko wapi? Amepeleka watoto kwa side chick. Hiyo ndio kitu nafanyika. Mwanaume ambao ako na akili, kichwa kubwa, round kama ugali ya saa 7, kitambi imebeba mtura, kitambi ya mavi, matako kubwa kama mwanamke, hafikiri. Ananyang'anya bibi yake mtoto apeleke kwa mpango wake wa kando ambao ni Ruth. So anaruka matope, anakanyaga mavi. Ndio maana nikiandika hii message hapo, unaona hizo numbers nimeandika, can you find the mistake kwa hizi namba? Hizi namba unaweza pata mistake. Kama umejua hizi namba unaweza pata mistake, andika hapo chini mistake ni gani, namba gani iko na mistake hapa, ukiangalia zote. You find out the mistake kwa hizi namba 1 2 3 mpaka 9. Ukipata mistake ndio utajua hizi Malaya test wewe una watch, una benefit kwa kitu, au kazi yako pale ni kusherekea bila watu napigana, kusherekea bila watu napiga kelele, kusherekea bila watu natukanana, kusherekea bizu yopuzi. So hizo namba umeuliza hapa, can you find the mistake kwa hizi namba? Kwa umepata mistake, niambie mistake ni namba fulani 1 mpaka 9, niambie. So turudi kwa topic. Boniface ni mwanamke, mwanamume Mkamba, mwanamume mjinga sana, ni kama Albanas. Boniface ni mwanamume hana akili, anatumia makalio yake kufikiria, anatumia makalio yake kumove on. How come bibi yako analia mbele yako? How come unanyang'anya bibi yako mtoto? Kwani huyu mwanamke amefanya kosa gani? Katikati Boniface na huyu mwanamke nani ako na kosa? Mwanamke ameona hii kitu kitendao, amekuja kufuatilia bwana yake kujua ukweli, bwana yako, bwana yangu uko na side chick, uko na paka na watoto. Makosa yake ni aje kukuja kwa director? Hana makosa ya kukuja kwa director. Boniface, wewe ndio uko na makosa. Wewe siku ya kwanza ulikuja, si ulisema wewe pia umeona kwa YouTube kukuja kudai Ruth ni bibi yako. Mtu nafaa achapwe hapa ni wewe. Mtu nafaa alale ndani ni wewe. Ndio mimi nakwambia, hii mambo nawaambia nyinyi kila siku. Hii mambo ya dating. Hii mambo ya mpango wa kando. Mimi mambo kuja tuishi. Please, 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 please. Hii ni uchafu, hii ni malaya. Hakuna pale nyinyi unaenda. Wale wana date hawani, wanawachana. Wamepata watoto halali kwa haramu huko, wamekosana. Hawaoani, wewe ngoja uone watu wanadate. Hata wakioana hawawezi kaa hata 2 years, hata 3 years. Kwa sababu gani? Ile mtu kitu alikuwa anataka kwa huyo mtu amepata. Ya pili, hawa watu wanajifanya kama and stay pia. Hawaoani. Hata wakioana muulize 2 years. Kwa sababu kitu alikuwa anatafuta kwake ameshapata. Mpango wa kando pia the same thing. Ndio watu wote wanafanya. Ndio hii watu wote unaona. Ayubu hapa na Ruth ni hawa come and stay. Hao ni come and stay. Kuja tuishi. Dating hao. Ndio maana unaona vitu zao hawezi soft kama watu wakubwa. Boniface na bibi yake pia the same same thing. Ni watu kama hao. Ndio maana vitu zao hawezi.